Hizi karibu katika chaneli yetu. Hii ni ratiba ya zoezi la sensa ya watu na makazi ambayo rasmi itafanyika mwezi wa 8 2022. Inaonyesha ni siku gani ya semina, ni siku gani ambapo watatoa rasmi majina ya wale ambao watapata nafasi ya kushughulika na zoezi hili la sensa. Lakini kabla ya huko nikuelekeze ni kiasi gani cha pesa au cha posho au cha mshahara ambacho utaweza kukusanya siku nzima au siku zote za sensa, okay? Sasa hii sensa itafanyika rasmi ndani ya siku 5. Katika siku 5 itakuwepo siku ya kwanza ambayo itakulazimu ukachukue vifaa vya sensa, lakini pia kutakuwa na siku ile ya mwisho ambapo utaenda kukabidhi vifaa vya sensa. Ndani ya siku 3 ambazo zitakuwa zimebaki ndo siku ambazo utakuwa bize na zoezi zima la sensa. Kwa hiyo inakamilisha jumla ya siku 5. Sasa posho zitakuwa kwa namna gani? Semina itakuwa ni siku 5. Semina itafanyika ndani ya tarehe 10 mpaka tarehe 30 Juni, okay? Mwezi wa 6 itafanyika hii semina, lakini ndani ya siku 5 kila siku utakuwa unakusanya jumla ya shilingi 35,000. Siku 5 jumla sasa ni sawa na 175,000. Lakini zile siku 5 za sensa, za sensa utapewa shilingi 5,000 kama nauli, ambapo jumla ndani ya siku 5 itakupa shilingi 25,000, okay? Lakini ndani ya siku 5 za sensa pia kutakuwa na chakula na viburudisho ambapo ni sasa na 10,000 kila siku, jumla itakuwa ni shilingi 50,000. Lakini pia kutakuwa na posho sasa ya kazi ya sensa ambapo ndani ya siku 5 za sensa kila siku utakuwa unakusanya shilingi 50,000. Ndani ya siku 5 sasa na 250,000. Okay, kama nilivyosema hapo awali, siku ya kwanza ni kuchukua vifaa, lakini siku ya mwisho pia ni kukabidhi hivyo vifaa. Kutakuwa na siku 3 za kazi. Sasa ukijumlisha hayo mapato au malipo ya jumla inakuleta jumla ya 500,000, 500,000 ndani ya siku 5. Oh my God. Sasa kumbuka kwamba kuna watu watatu tofauti, makarani, kuna tehama na maudhui. Sasa kama umeomba ukarani, umeomba tehama au msimamizi wa maudhui, watalipwa kiasi sawa, kiasi kinacholingana, 500,000 katika zoezi zima la sensa, okay? Ya, huu ndio mchanganuo rasmi wa malipo ya wale ambao watapata nafasi ya kusimamia zoezi zima la sensa. Lakini pia ni ratiba ambapo hapo nitakuwekea video inaonyesha kitu gani unatakiwa ufanye, semina ni lini itafanyika, lakini na vitu vingine kama hivyo. Usisahau kusubscribe.